OSTV kwa ajili yako.
Ujeuri mkubwa aliotufanyia Mheshimiwa Naibu Waziri ni kununua chumvi ya mkoa wa Lindi, akisubutu kusema anahitaji chumvi ya kijani, bluu, nyekundu, isipokuwa isiwe na mchanga. Baada ya kufika Mkuranga na kuwekwa pembeni, akishtumu kwamba mikoa ya kusini chumvi yake chafu. Kwa kweli hapa tunashindwa kuelewa serikali namna gani wanavyotusimamia kuhusu swala chumvi. Kwa mazingira haya sisi tunaona kabisa kuna mikono michafu upande wa nini upande kufanyia kazi. Na Tanzania hakuna mwaka ambaye kulikuwa na mapungufu ya chumvi wakaagiza nje kuleta ndani. Tunashangaa sasa hivi chumvi meli zinapishana. Watu wa serikali wapo, hawatujali, lakini hata tunapoenda kwenye taasisi za serikali za ukopeshaji benki inaonekana kama mwendo wazimu ambaye mpotelea benki.
Walimu wa kufundisha, kuhamasisha wazalishaji chumvi hawapo. Hata ukisikia katika mkutano wa madini, maana ukisikia mkutano wa madini manake na chumvi ipo. Lakini hapa ukiuliza kwamba kuna mtaalamu wa dhahabu utampata, kuna mtaalamu wa almasi utampata, mtaalamu wa madini ya ujenzi utampata, lakini ukiuliza kuna mtaalamu wa chumvi hapo, hakuna. Sasa suala hili liangaliwe.
Katika mitaala yetu ya elimu, kama ambavyo mjumbe mmoja ametangulia kusema kwamba hatuna mtaalamu hata mmoja aliyesomea habari za chumvi. Kwa hiyo kama ingewezekana, Mheshimiwa Waziri, kwenye mitaala yetu ya elimu angalau na elimu ya madini ya chumvi iingizwe ili tuweze kuwa na wataalamu wa kutuelekeza namna ya kuzalisha chumvi ambayo ni bora na inauzika kimataifa. Kwa sababu chumvi ni process, kama ambavyo kiwanda kina process cement, yanatoka mawe inakuja kutokea cement mwisho. Kwa hiyo elimu hiyo ndio ambayo wazalisha chumvi wanaihitaji. Lakini vile vile katika elimu hiyo kuna swala la maabara ya kuweza kucheki mwenendo mzima wa maji kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu maji ya bahari yana madini mbalimbali. Sasa madini yale yanatakiwa yapunguzwe mpaka ije ipatikane chumvi. Sasa vipo vipimo ambavyo kitaaluma unapima kwamba maji haya yana kiwango gani cha madini haya ili uweze kuzalisha chumvi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo sisi shida yetu zaidi katika hili ni elimu ya uzalishaji wa chumvi ambayo ni bora.
Nakuomba mwenyekiti umpelekee salamu huyo mwekezaji mkubwa kwamba amekubali kununua chumvi badala ya chumvi ya wazalishaji wadogo Tanzania kuliko ile ya kuingiza. Lakini sasa kwa sababu yeye anajua ubora unaotakiwa, basi atenge pia muda wa kutoa elimu ya ubora anaoutaka katika kiwanda chake, ili kisiwe kisingizio cha kwamba si bora au ni bora. Si hilo linawezekana?
Sawa sawa, hiyo nitazungumza naye,
Okay. Yaani kwamba sasa badala ya kusema kwamba hii chumvi yako si bora ina mchanga, tukubaliane kwamba yeye atoe namna ambao ubora unaotakiwa ili aweze kuinunua chumvi hiyo badala ya yes.
nitazungumza naye kununua chumvi. Mfano ameniambia leo kuwa kuna chumvi moja, kuna bwana mmoja Kilwa anazalisha, yeye anaichukua kabisa kwa sababu chumvi yake ni bora. Yeye ananunua kwake direct, hata hana haja ya kupima. Lakini hizi chumvi nyingine ilikuwa lazima azipime kwa sababu nyingine zinakuwa sio nzuri.
Okay. Niwaombe sasa wazalishaji wa chumvi mkoa wa Mtwara. Sisi tutafanya sehemu yetu, tutamuingeji tena kwa mara nyingine ili aweze kuleta hiyo elimu, ubora uweze kufikiwa. Lakini je, tunatunza takwimu? Maana hili ni jambo la msingi sana. Moja ya jambo ambalo limekuwa likitusumbua hata kule kwenye madini mengine limekuwa ni takwimu. Watanzania wengi sana, sasa sijui huwa tunafanya hivyo makusudi, maana kuna wenzangu hapa akiwa na waleti yake hapa, hata anapotaka kutoa hela kwa mama anageuka upande wa pili, alafu anahesabu mwenyewe huko hapo, mama hebu abaki hapa. Sasa huo utaratibu nadhani tumeuendeleza hata katika biashara. Yaani hatuhesabii hela ikawa wazi, hatupendi mambo yetu kuwa wazi. Kwa hiyo hatutunzi takwimu. Kwa hiyo hata nikiwauliza hapa kwamba jamani, watu wa Mtwara, ninyi mnadhani katika mkoa wenu, katika maeneo yote ambayo mmechimba hivyo vizimba kwa ajili ya kuzalisha chumvi, mnazalisha kiasi gani kwa mwezi, kwa mwaka? Nadhani litakuwa ni swali gumu sana. Lakini nyie mnajua Kila mtu anajua kwamba hii niliyomwaga hapa bwana, hii madebe matano. Tuanze kuweka takwimu ili tujue uzalishaji wetu wote wa chumvi Tanzania ni kiasi gani. Je, unakidhi mahitaji ya kiwanda? Tutakapokuwa tumepewa elimu ya kuzalisha ambayo ni bora kwa ajili ya kiwanda au inazidi. Lakini pia ninaposema kwamba tuwasiliane kutoka kwenye ofisi ya Tume ya Madini makao makuu, mimi nilikuwa nikisaini vibali vingi sana vya kupeleka chumvi DRC, vya kupeleka chumvi Burundi, na inatolewa Dar es Salaam. Je, tunawasiliana na wenzetu wa Dar es Salaam kuona kwamba hilo soko pia lipo? Maana lile soko ni kubwa na hadhani kama tumeweza kulimaliza lote. Kwa ninaposema kwamba tufanye mawasiliano, hebu tujaribu kufanya mawasiliano. Tanzania sasa hivi ni nchi ambayo imefunguka sana katika miundombinu ya usafirishaji. Yawezekana tukawa tuhitaji kupeleka Dar es Salaam, tukaanzia tu hapa kwetu, tukateka soko la DRC kwa sababu wanahitaji chumvi sana. Kumbukeni wao hawana mwambao wa pwani kama ilivyo sisi. Kwa hiyo tuwasiliane kuona kwamba hata yale masoko ya DRC na Burundi, hebu tuone kwamba tunaweza tukapeleka chumvi yetu kule. Lakini cha kwanza kabisa ili tuweze kufanya tathmini ambayo itatusaidia, hebu tuweze kuweka takwimu za uzalishaji chumvi, ili sasa tunapokuwa tunafanya tathmini tuone kwamba ni kweli kwamba huu ndio uzalishaji wetu, kiwanda kinahitaji kiasi gani, soko la nje liweze kiasi gani. Itatusaidia hata katika kufanya mipango.
Asante kwa kutazama OSTV.